Habari za wakati huu mtazamaji wa Mwanahabari Digital. Leo tarehe 2 ya mwezi wa 12, mkuu wa mkoa ndugu Amos Makalla ametembelea miradi ya maji wilaya ya Kinondoni katika maeneo ya Goba, Wazo, Mbweni, Mshikamano na Tegeta yote kwa ujumla. Miradi hiyo imegharimu kiasi cha shilingi bilioni 75 na kwa kila tenki lina uwezo wa kubeba maji lita milioni 6. Pia mkuu wa mkoa amewatoa wasiwasi wananchi kuwa hatakuwa na shida tena ya maji na kuwa historia kwao. Mkurugenzi wa DAWASA amewapa shavu wananchi kwa kuunganishiwa maji kwa mkopo na kulipa kidogo kidogo ndani ya miezi 12.
Tunaendelea na ziara yetu ambayo tumeanza toka asubuhi kwa kuangalia na kukagua miradi ya maji. Tumeanza katika kata ya Mbweni kuona kazi kubwa ya mradi wa maji ambao ni mradi mkubwa wenye zaidi ya bilioni 70 ambayo inaenda kutatua changamoto ya maji katika kata ya Mbweni, Bunju, Mabwepande, Makongo, Wazo, kwa maana ya wilaya ya Kinondoni. Haijatosha, tupo katika wilaya ya Ubungo katika mradi wa maji unaojulikana Mshikamano. Ni mradi wa mkakati ambao fedha zake ni jitihada za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameidhinisha fedha bilioni 5.4. Sehemu ya fedha ni zile za Uviko. Kwa hiyo tunamshukuru na tutaendelea kumshukuru kwa sababu anafanya kazi kubwa. Mimi nimewahi kuwa naibu waziri wa maji. Nasema wazi wazi, tulipoteza jimbo hili, moja ya hoja walioibeba ni maji. Lakini kwa sasa CCM na serikali yake wametatua tatizo la maji. Hoja ilikuwa maji, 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 Ubungo, maji, Kibamba, maji. Mheshimiwa Rais aliagiza huu uwe mradi mkakati. Na sasa niwashukuru DAWASA kwa ubunifu na uharaka na kujitoa hata kwa fedha za ndani kuhakikisha mradi huu haukwami. Na niwaombe sasa, maana wakati mwingine tulikuwa na changamoto ya maji kule kwenye chanzo. Sasa hivi kwenye chanzo maji yapo. Baada ya hapo nilitangaza mgao. Baadaye, baada ya kuona maji yamerudi, na nafurahi kwa maombi yenu, maji yamerudi, nikatangaza kufuta. Sasa napokea message mbalimbali. Kuna mtu ananitumia message, kuna watu kama 10 wananitumia message, umefuta mgao, mimi kwangu sina maji. Namuuliza, una bomba? Anasema, bomba la nini mimi sasa? Si natakiwa kuletewa maji? Nikamwambia unatakiwa uombe DAWASA wakufungie, wakuletee miundombinu ya maji. Kwa hiyo tuliposema hakuna mgao wa maji, basi kuna baadhi ya watu walijua kabisa kwamba sasa kila mtu atafuatwa nyumbani kwake awekewe. Mtu ambaye anatakiwa aniambie ana mgao wa maji ni yule ambaye ameunganishwa na bomba na bomba alitoi maji.
Kwa sababu tumehangaika na maji kwa muda mrefu, sisi kama DAWASA maunganisho ya wateja first time new connection tutafanya kwa mkopo wa miezi 12. Kwa hiyo wananchi sasa mjitokeze kwenye ofisi za DAWASA zilizoko jirani, tutachukua dokumenti zako, tutafanya survey, tutasaini mkataba na mwanasheria wetu. Baada ya hapo sasa tutakuunganishia. Kwa ile gharama italipa sambamba na gharama ya matumizi ya maji kila mwezi kwa miezi 12. Kwa hiyo tumeifanya ili ku fast track watu wengi waunganishwe maji kwa muda mfupi. Hatutaki ifike mwaka Disemba Bado kuna watu bomba zimepita hawana maji sababu hawana pesa kuingiza majumbani. Kwa hiyo ni kazi ambayo itafanyika, na sasa nichukue fursa hii kuwaalika wananchi wote maeneo haya, maeneo yetu ya DAWASA, kuna ofisi ya Mivumoni, kuna ofisi yetu ya Ubungo, kuna ofisi ya Kibamba, kuna ofisi ya Mabwepande, kuna ofisi ya Tegeta. Kwa wote sasa karibuni kupata huduma ya maji. Nimalizie kusema CCM oye!
Maji ni muhimu, na sasa maji yapo. Unajua leo nimetembea, natembea kifua mbele kwa sababu kule kwenye chanzo maji wiki ngapi hizo nisingekuja huku. Pamoja na mradi mzuri mkubwa, sasa chanzo maji kule si yalikuwepo, hayapo. Ningewaambia nini? Nije niseme huu mradi mkubwa utaondoa matatizo. Sasa maji yako wapi? Lakini maji yapo. Lakini lingine nimewambia wananchi wa Ubungo kupitia jimbo la Kibamba kwamba mradi wa Mshikamano ni mradi wa mkakati. Mwaka 2010 kuna watu walisafiria nyota ya maji, upande wa pili wakapata jimbo. Hoja kubwa ilikuwa maji, wakasafiri nayo 2010, 15, 15, 20. Mama Samia ameifuta hiyo ajenda, haipo tena. Kwamba sasa shida ya maji katika jimbo la Kibamba kwa kiasi kikubwa mradi wa Mshikamano unaenda kutatua shida hiyo. Nakumbuka nikiwa naibu waziri wa maji nimeanza kule Kibamba, nataka kufanya mkutano, wanavutana mbunge, diwani, nani kamleta naibu waziri wa maji. Nikaja Goba hivyo hivyo, nikaenda Makongo hivyo hivyo. Lakini sasa ajenda hii serikali ya Chama cha Mapinduzi imeitatua. Na wana CCM, tembeni kifua mbele, mnao ya kuambia wananchi. Na mheshimiwa diwani hapa, diwani machachari, mwanasheria, kama namuona kwamba sasa Mivumoni na kata ya Wazo shida ya maji inaisha wakati wa uongozi wake. Kwa hiyo niliona haya niwaambie. Lakini lingine, mradi huu ni mkubwa na shida ya maji tumeipata kwa muda mrefu. Kwa niaba yenu mimi nimemshawishi Mheshimiwa Rais huu mradi aje auzindue mwenyewe. Sasa sijui mkutano uje ufanyike hapa, sijui Mshikamano, sijui Kibamba. Mmemwona mwenyekiti Mbowe anaongea ongea. Huyu ni Mbowe wa CCM, mwenyekiti wetu. Kwa hiyo kwa kweli tutamtengenezea ratiba nzuri kidogo, asalimie wananchi wa Kibamba kwa kutatua tatizo la maji, afu na ila kwa jimbo la Kawe ningependa iwe kata ya Wazo. Wangapi wako tayari kumpokea Mama Samia Suluhu Hassan? Nyosha mikono. Safi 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 safi. Uzuri kama hujanyosha, maji hana itikadi. Na maji ukienda kuchota hana rangi, useme labda atatoka bendera ya CCM au ya Chadema, hamna. Maji ni uhai. Kwa hiyo hata kama, lakini wote nimeona mikono mmenyosha kumpokea Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nimalizie tena kuwakumbusha na wahakikishia kote nilikopita mradi umekamilika, bado tu tutatesti tarehe 15 maji yaanze kutoka. Fanyeni maandalizi, kila mmoja aombe kuunganishiwa maji.
Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube na kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram @Mwanahabari Digital.